Wasomi wote, kila mmoja arudi kwenye njia kuu.
Those elites. Everyone should return to the main road.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise Jesus.
Umesoma ili uinue nyumba yako.
You are schooling because to raise your house.
Tunataka kuona ndoa ya msomi inafananaje.
We want to see the elite marriage. How does it look like?
Kwa nini sasa ndoa za wasomi ndio zinazovunjika?
Why now the marriage of those elites are divorced?
Kujua karatasi,
Yeah. Yes.
kujua karatasi sio kumjua mke.
Knowing a paper, it is not to know about woman.
Na kujua karatasi na kalamu sio kumjua mume.
And knowing papers and pens, it is not knowing the man, knowing the husband, knowing the wife.
Kujua mume, kujua mke ni kupatana na Mungu.
It is to reconcile together with God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa nini ndoa za wasomi zinavunjika?
Why now the marriage of elites are divorced?
Wanafikiri kusoma ni kusoma mke.
They are thinking that is studying, it is you study about woman.
Hakuna anayesoma mke kule chuoni.
There is nobody who is schooling woman there.
Hakuna anayesoma ndoa kule chuoni.
There is nobody who is schooling about marriage there.
Hakuna anayesoma mke.
There is nobody who is schooling about woman.
Hakuna majibu ya mume na mke pale.
There is no answers of wife and husband over there.
Hallelujah. Amina.
Amen.
Hata uwe msomi mwenzio,
Even if you marry the elite together with you,
lakini tambua umemuoa ambaye hujamsomea pale.
know that you marry someone whom you have not schooled.
Yaani mlikuwa mnasoma tu, lakini hujamsomea yeye.
You are together schooling, but you are not schooling about her.
Ulikuwa unasomea umeme,
You are schooling about electronics.
ulikuwa unasomea Bible,
You are schooling about Bible.
ulikuwa unasomea wewe nini? Ukilimo.
You are schooling about agriculture.
Hujamsomea huyo mke, wala hujamsomea huyo mume.
You not school about that woman, nor that man.
Lazima utambue hilo kwamba mume sio elimu yangu, mume ni mume wangu, na nina makusudi ndani ya ndoa hii.
It is the must you recognize that that man is not my education. The man is my husband because I have a purpose within this marriage.
Nina makusudi.
I have purpose
Dunia iko kwa mwanamume na kwa mwanamke,
in the world. In the world it begins woman to woman and man.
namna mnavyotakiwa kuiumba upo katika uwezo wenu.
The way you're supposed to create, it is upon your ability.
Lakini mnapoanza kuchokozana, twende, tunapoanza kuchokozana, tunapoanza kuchokozana, tunapoanza kupigana, tunampa adui nafasi.
But once disturb each other this way, if you begin fighting this way, if you begin, if you fight, you are now giving the devil chance.
Tunampa adui nafasi.
You are now opening the room to devil.
Lazima uache kuijenga,
It is the must you stop building.
ujenge ufalme wa giza.
Then you begin building
Ugomvi ni ufalme wa giza.
the kingdom of dark.
Matusi ni ufalme wa giza.
The abuses are darkness.
Hasira ni ufalme wa giza.
Hatred and angry.
Chuki ni ufalme wa giza.
Hatred, it is the kingdom of devil.
Mizaha ni ufalme wa giza.
Jokes,